Karibu Movie Recap Swahili. Kama haujaangalia part 1 ya filamu yetu, tafadhali nimekuwekea linki hapo chini kwenye comment. Angalia ili uweze kuelewa kisa chetu. Usisahau kusubscribe. Wakati binti anaendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye date na mshikaji, Song Yen naye akaenda kunyoa nini na baadaye akasepa. Wakakutana sehemu bwana, na wakaenda pamoja mpaka kwenye mgahawa bwana. Na walipofika mgahawani, binti akawa anakula taratibu taratibu, lakini Song Yen alikula chap na kuanza kumwambia Suchin kwamba kula haraka basi tusepe. Lakini Suchin alikuwa bado ana chakula kingi, akawa ameweka chakula kingi sana mdomoni, anakula kwa haraka kama jamaa alivyomwambia kwamba kula haraka haraka. Mwamba alikuwa na roho mbaya kinoma yani. Mwamba alikuwa na roho ngumu kweli rafiki yangu. Ikabidi atoke nje ya mgahawa. Basi akiwa pale nje bwana, akapigiwa simu na binamu yake, mtoto wa shangazi yake, kwamba yuko kituo cha polisi, ameshikiliwa na polisi. Basi ikabidi mshikaji atoke pale moja kwa moja na kwenda kituo cha polisi bwana. Polisi wakamwambia binamu yako ni anauza bidhaa ambazo zimekatazwa, bidhaa fake. Na polisi wakasema hataki kabisa kuwataja watu wanaomuuzia hizi product. Suching akamchukua na kwenda kuongea naye private na kumwambia, hebu niambie ukweli, kesi uliokuwa nayo ni mbaya sana, na usipoongea ukweli polisi watakwenda mpaka shuleni kwako na hautoweza kugraduate kwa sababu ya hii kesi. Basi yule msichana ikabidi akubali bwana na kuongea nani supplier wake, na akatoa details zote. Siku chache kadhaa kukawa kuna moto umetokea bwana, watu wazima moto ikabidi waende huko chap kwenda kuokoa na kuzima ule moto. Lakini wakiwa pale kuna mlipuko mkubwa wa moto ukatokea bwana. Na rafiki yake Song Yen, yani yule kiongozi wake bwana, alikuwa karibu sana na ule moto, akawa ameungua vibaya na wakamchukua haraka na kwenda naye hospitali. Na Song Yen alipopata hizo habari, naye ikabidi akimbie haraka kwenda hospitalini. Jamaa alipofika hospitalini akamkuta mshikaji wake akiwa ameungua upande mmoja, na kile kitendo kilimfanya Song Yen aumie sana kiasi kwamba jamaa akaanza kulia kwa uchungu kutokana na majeraha ambayo rafiki yake ameyapata. Na kilichomuumiza zaidi ni kwamba mshikaji wake hataweza tena kufanya kazi na hawatokuwa karibu tena. Sojun akamwambia mshikaji wake kwamba oya, wala usijali rafiki yangu, mimi sitakuwepo, lakini wewe utakuwepo. Na wakiwa pale, jamaa akakumbuka mambo kadhaa ambayo walikuwa wakiyajadili hapo awali wakiwa bado wanafanya kazi pamoja, na walibishana kwenye mambo kadhaa. Basi mwamba alivyojisikia nafuu kidogo, siku moja akiwa kwenye paredi nini, wakampa vyeo kidogo, wakamwongezea pale vyeo. Lakini upande wa pili tunarudi miaka kadhaa nyuma, akati Suchin akiwa mdogo kabisa na wazazi wake walikuwa wameshafariki bwana, na familia aliyokuwa anaishi nayo ni familia iliyomlea, yani walimuadapt kama mtoto wao na walimlea vizuri sana kwenye familia hii. Na mama yake huyu aliyemuadopt hakutaka kabisa awe na Song Yen kwa sababu ya utofauti wa familia zao, na walimtengenezea kila aina ya mazingira ili aweze kuishi kitajiri, na wakafanya kwa namna yoyote mpaka akaenda kuwa daktari bingwa. Siku moja sasa mama yake akamkabidhi picha za watoto wa kiume kadhaa, achague ni mwanaume gani ambaye anaweza akawa muhimu kwa ajili ya kumuoa yeye. Na kati ya hizo picha jamaa mmoja anaitwa Jion ambaye anatoka kwenye familia moja ya kitajiri mno huyu pia. Na mama yake sasa akawa ameandaa hawa wawili waonane kwenye date. Na wakiwa kwenye mgahawa bwana, wanaongea na mshikaji akaendelea kurusha mawe yake nini. Ghafla Suchin akapata message kutoka kwa Song Yen. Waudem kwa haraka akaamka na kusepa bwana, na kumwambia yule jamaa kwamba samahani sana, kuna emergency imetokea hospitalini. Lakini akiwa nyumbani kwao, Suchin akiwa na mama yake akamwambia mama yake kwamba mama, mimi bwana nina date na mtu bwana, nina mchumba tayari. Mama yake akamwambia tafadhali, tafadhali usidate mtu yoyote ambaye yuko kwenye standard za chini ya familia yetu. Tunahitaji watu ambao wamenyooka, wenye pesa. Bi mkubwa akamwambia kwamba usipoacha kumdate huyo jamaa, yani Song Yen, nitafanya yale niliyofanya miaka 10 iliyopita. Nitakutenganisha kabisa na huyu jamaa, hutomuona maisha yako yote. Binti akaenda kuongea na baba yake, lakini baba yake naye akamwambia vile vile kama mama yake ambavyo alikuwa amesema, hataki kabisa mshua, naye hataki kabisa mtoto wake awe na mwanaume asiyekuwa na pesa au asiyetoka kwenye familia ya kitajiri. Siku nyingine sasa, Suchin pamoja na Song Yen wakiwa mgahawani wanakula pamoja, ghafla kuna moto ukatokea pale pale mgahawani huko jikoni. Song Yen hakuwa kazini siku hiyo, lakini jamaa ikabidi achomoke na kwenda kusaidia kuangalia nini kinachoendelea huko. Kwa bahati nzuri akamkuta mwanamke aliyekuwa kule jikoni, akamuokoa na kumtoa moja kwa moja mpaka nje. Lakini kumbe yule msichana aliyekuwa kule jikoni alikuwa ni rafiki yake na Suchin. Lakini huyu rafiki yake Suchin Alimwona huyu jamaa akiwa anawasaidia sana watu kwenye matukio mbalimbali, na hapo sasa akawa ameshamtamani bwana. Akaanza kumuomba Suchin ampe namba. Akamwambia Suchin, naomba namba ya yule jamaa bwana, mimi nataka ni date naye bwana. Suchin hakutaka kabisa kumwambia yule rafiki yake kuhusu mahusiano yake na yule jamaa. Ikabidi ampe tu namba ya Songyen. Yule demu alivyopiga simu, Songyen wala hakumpa muda bwana. Jamaa kama kawaida yake akampotezea. Kitu kilichomfanya Suchin afly, yani kwamba da, kumbe jamaa ana misimamo eh. Lakini huyu demu hakuwa naye mtu wa kukata tamaa. Yani rafiki yake Suchin hakuwa kabisa mtu wa kukata tamaa. Akaendelea kumsumbua mshikaji mpaka siku moja Songyen akakubali kukutana naye. Na huyu demu akamwambia Suchin. Suchin akajisikia huzuni sana kusikia kwamba mshikaji amekubali kuonana na huyu msichana. Kwa hasira siku ile alikunywa sana pombe, akawa amelewa na akatoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Songyen. Akaenda kumfokea pale Songyen kwamba yani wewe, mimi ndio nayefanya nguvu zote za kufanya penzi letu lirudi, lakini wewe hakuna hata kitu kimoja unachokifanya. Unajua tena ukiwa umelewa bwana unaweza ukatoa kila kitu yani, hata kama wewe ndio ulikuwa mkosaji, lakini unaweza ukajifanya wewe ndio mwenye nguvu kuliko kitu chochote. Ndio hiyo ambacho alikifanya Suchin pale. Asubuhi ilivyofika sasa, mjomba wake na Songyen akamwambia, kijana wangu, tafadhali chukua penzi lako, rudisha tena penzi kwa yule binti, usije ukaliacha hilo penzi lipotee, kwa sababu ni ngumu sana kumpata mtu kama huyu aliyekusubiri kwa muda wote huo. Basi muda huo, baada ya kusikia maneno ya mjomba, Songyen ikabidi ampigie Suchin na kumwambia naomba tuonane. Na Songyen akaenda moja kwa moja karibu na nyumba ya Suchin, na Suchin akaja kumpokea, wakaingia ndani pamoja. Na Songyen akasema nitakupikia leo chakula. Na wakati wanaendelea kupika pamoja, Songyen akaanza kuongea ya moyoni sasa na yeye. Akamwambia sawa, mimi nakupenda na ningependa sisi turudiane, turudi kama zamani, lakini ninataka kitu kimoja ufanye. Nenda katengeneze na familia yako, familia yako inikubali mimi, hakikisha hilo limetokea. Na ukishafanya hivyo ndio tutajua tunaendaje huko mbele. Lakini Suchin machozi akaanza kummwagika pale kwa sababu hajui nini kitakachotokea mbele ya familia yake, na hawezi kabisa kumpromise Songyen kwamba familia yake itakubali au ataweza kuiconvince familia yake imkubalie. Lakini Songyen akamwambia kwamba ninataka jibu la mwisho, kama unataka mimi na wewe tuwe pamoja au hutoniona tena kwenye maisha yako. Na muda huo sasa Songyen akaondoka bwana, lakini kaka yake na Suchin akaja kumchukua Suchin. Suchin akaanza kumwambia kaka yake, najihisi kama mnyama tu yani, ambaye lazima nifuate oda za mtu anayeniongoza au mmiliki wangu. Anasema natamani kuishi maisha yangu mwenyewe na mimi nampenda Songyen, lakini sasa hivi ninalazimishwa kufanya vitu ambavyo sitamani kuvifanya na familia yangu. Lakini upande wa pili sasa, wafanyakazi wa zimamoto, yani Songyen pamoja na marafiki zake walikuwa wanapata chakula cha pamoja nini, wanafurahia. Lakini muda huo yule rafiki yake na Suchin anampigia tena simu. Jamaa na mind anamwambia ni marufuku kunipigia simu tena, sitaki unipigie simu. Na Songyen akamwambia yule dem kwamba Suchin ndiye penzi langu mimi, ndio mwanamke niliyewahi kumpenda maisha yangu yote, na uniache kabisa, tafuta mtu mwingine. Na huyu msichana akaenda moja kwa moja kwa Suchin na kumwambia ni nini kilichotokea kati yake yeye na Songyen, na akawa amemkasirikia sana Suchin. Akamwambia kwa nini hukuniambia kuhusu mahusiano yenu? Akamwambia sasa cha kufanya natakiwa ufanye uwezavyo uweze kuyatengeneza pamoja na yule mshikaji. Yule mshikaji ni mtu poa sana, lakini Suchin alijua kwamba ni kazi sana kutengeneza pamoja na mshikaji. Na wakati huo sasa Suchin akaenda moja kwa moja kwa mama yake na kwenda kumwambia mama, tafadhali naomba uniruhusu mimi kuwa na huyu mshikaji, kwa sababu huyu jamaa ndiye anayenifanya nijisikie amani kubwa sana moyoni mwangu. Lakini sasa ikawa tofauti, mama yake alikasirika mno, akamwambia sitaki hata kulisikia hilo jina la Songyen na ni marufuku kulitaja hilo jina tena. Huyu jamaa anatoka kwenye familia ya hovyo, familia ambayo hata adabu hawana, na kwa sababu ya hiyo huyu jamaa atakuja kukutesa tu kwenye maisha yako, na anachokihitaji kwako ni maisha yako wewe na utajiri uliokuwa nao. Lakini picha inatuonyesha miaka kadhaa nyuma kwamba mama yake Songyen aliachana na mumewe bwana, akaenda kwa mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni tajiri zaidi. Na baada ya kuachwa na mkewe, baba yake Songyen akaanza kuwa mlevi sana, kitu kilichofanya Songyen afanye kazi karibu zote za nyumbani. Na kwa sababu mzee alikuwa mlevi mno, siku moja akiwa nje akakutwa amefariki kwa sababu baridi ilikuwa ni kali na yeye akawa amelewa ameanguka nje ya nyumba. Na baba yake Songyen alivyofariki sasa, mshikaji akabaki peke yake na mama yake hakuwahi kurudi tena. Mwishowe Songyen akakutana na Suchin, na Suchin alibadilisha maisha ya mshikaji vibaya mno, wakawa marafiki na wakapendana sana. Na baadaye Suchin akamsaidia kwamba waende wakamtafute mama yake, lakini hawakumpata mama yake, na pia mama yake hakuwahi kujaribu hata kurudi kuja kumuona mshikaji. Na jamaa kama shaweka mstari kwamba mama yangu mimi amekufa kwenye maisha yangu. Basi tunarudi tena sasa hivi. Siku moja Suchin pamoja na wenzake walikuwa wameenda kwenye nyumba moja hivi kusaidia kutoa Nyuki waliojenga juu ya nyumba, lakini yule jamaa mmoja aliyekuwa amepanda juu kwa ajili ya kuwatoa wale nyuki akawa ameweka pose hivi ili apige picha. Bahati mbaya ngazi ikateleza, akawagonga wale nyuki na yeye akaanguka. Wale nyuki wakamng'ata sana Song Yen. Song Yen ikabidi apelekwe moja kwa moja hospitalini na Suchin akawa anamtibu pale, akamvua t-shirt nini na kuanza kumtibu, lakini kulikuwa kuna atmosphere fulani hivi ambayo iko very awkward kiasi kwamba ni hao wawili walikuwa hawaelewi, si unajua tena kuna penzi katikati yao. Basi baadaye Song Yen akaondoka hospitalini, na hapo tunamuona kaka yake na Suchin anamuita Song Yen na kumwambia, brother, tafadhali achana na dada yangu, acha kabisa kumfuatilia, huna maisha wewe ya kuwa na dada yangu mimi. Lakini Song Yen akamwambia kwamba oya, hebu tulia bwana, mwachie dada yako maisha yake, mwache aishi anavyotaka yeye, na wewe ishi maisha yako, na yeye mwache achague kile anachotaka kukiishi. Lakini huyu jamaa pia baadaye anaenda tena kwa dada yake Suchin, anamwambia achana na yule jamaa chokolaa, hana kitu yule, tafuta mwanaume ambaye anaweza akakupa kitu cha maana, mwenye pesa, anajielewa, na akili nyingi. Lakini Suchin akamwambia kwamba hapana, Song Yen ni mtu bora sana, yule jamaa ameokoa maisha ya watu wengi mno, na haijalishi ametoka familia ya chini, ya juu, ya katikati, ya gani, lakini yule ni mtu mzuri vibaya. Lakini ule usiku sasa, watu wa zimamoto wakawa wameenda mlimani kwa ajili ya kuokoa jamaa fulani hivi ambao walipata matatizo huko mlimani, na mmoja kati ya wale jamaa aliumia sana. Song Yen ikabidi ampigie Suchin na kumwambia mambo yote yanayotokea kule. Suchin ikabidi aanze kumpa maelekezo kule kule kwamba fanya hivi, fanya hivi, mpeni huduma ya kwanza kwa namna hii. Walivyomsaidia yule dada, wanarudi chini, bwana we, mmoja kati ya wale watu wa fire akateleza na kuanguka. Song Yen ikabidi akimbie kwenda kumsaidia mshikaji, lakini kwa bahati mbaya mguu wa yule jamaa ulikuwa umefunikwa na jiwe. Sasa hapo ikawa ni balaa kwamba huyu jamaa naye ameshaumia na pia wana mgonjwa mwingine kule ambaye wamemwokoa naye ana maumivu vibaya. Song Yen akawaambia wenzake, hebu nendeni mumpeleke huyo dada huko chini, mshusheni kwanza kwa sababu ana maumivu makali zaidi. Mkishafika huko mrudi mje mnisaidie tumuokoe huyu jamaa pia. Lakini Suchin akiwa nyumbani kwake akawa na wasiwasi sana kuhusu Song Yen kwa sababu amekuwa akimtumia message jamaa hajibu message. Baadaye inaonyesha kwamba hawa watu wa zimamoto wameshamuokoa yule dada na kumfikisha huku chini, na wakarudi tena milimani kule kwenda kumuokoa mwenzao pamoja na bosi wao Song Yen. Na mara kwanza walipofika pale kulikuwa kuna waandishi wa habari pamoja na familia zao ambao wamekuja kuangalia kama hao watu watatoka au vipi. Lakini timu ya fire walivyorudi mlimani kwenda kumuokoa mwenzao pamoja na Song Yen, na wakarudi tena chini, wakakuta wale familia za wale watu waliowaokoa wameondoka pamoja na waandishi wa habari wameondoka, wala hawana habari na hawa watu wa fire kuwashukuru wala nini, wala hakuna aliyejali. Na Song Yen sasa akawaambia kwamba jamani, msiwe na huzuni, hamtakiwi kuwaza chochote kwa sababu hii ni kazi yenu. Mkishaokoa nyie mmeokoa, mtu akiwashukuru asipowashukuru fresh. Lakini Song Yen akamtumia message Suchin na kumwambia nimerudi salama, usijali. Basi binti akafurahi nini na akaingia zake kulala. Basi baada ya yule jamaa, kama mnamkumbuka, ambaye aliungua na akapandishwa vyeo nini akaondolewa kwenye firefighters, wakawa wamemleta mtu mwingine kati ya wale wamemchagua kuwa ndio kiongozi wao tena sasa. Na huyu jamaa akaja na principle zake pale, akaenda kuambia wakuu zake kwamba wanahitaji daktari au mtu mwenye uzoefu wa matibabu wanapokuwa wanakwenda kuokoa watu. Mfano kama siku ile usiku walienda kule milimani, lakini walikuwa hawana dokta mwenyewe. Asingekuwa Song Yen kupiga simu kwa Suchin, maana yake inawezekana maisha ya yule waliyemuokoa yangekuwa hatarini zaidi. Basi wakuu zake wakafurahi sana kwamba hiyo itakuwa ni vizuri sana. Siku inayofuata Suchin pamoja na wenzake wakawa wamekuja pale, na siku hiyo ikabidi watoe mafunzo ya huduma ya kwanza. Sasa ikawa Suchin anataka kuwaonyesha namna ya kupiga CPR, yani mtu akizimia namna gani unapiga CPR zile na kumfanya arudi kwenye hali ya kawaida. Na akamchukua Song Yen kama mfano wake bwana, akamlaza pale chini, akamwambia vua shati. Kama unataka kujua ni nini kitakachotokea kwenye filamu yetu, usiache kuangalia part 3 ya hii filamu kali sana, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Tuambie hapo chini ni filamu za aina gani ungependa kuziona kwenye chaneli hii.